Wakulima wanne chipukizi kutoka Kenya na Tanzania wamechaguliwa kuweka ujuzi wao wa kilimo kwenye jaribio kuu. Kwenye miezi 9 zijazo, hawa wanne watapambana vilivyo katika shindano kali maishani mwao. Kila mkulima atapewa ekari moja ya shamba kuliita lake. Wana miezi 9 kufanikisha shughuli zote shambani, na pengine mkulima atakayefaidika zaidi na shamba endelevu atatoka na tuzo kubwa. Cha kupoteza na cha kushinda ni muhimu. Saa inakwenda mbio tayari. Nani atakuwa mkulima shujaa? Karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha Don't Lose the Plot. Mambo hapa yameanza kushika kasi sana na inaonekana ni kama washiriki wetu wanachukulia kila kitu kwa njia ya ustaarabu.
Na hadi sasa tumekuwa na Masiko wakitueleza mengi kuhusu umuhimu wa kuwa na bajeti safi na pia ukaguaji wa gharama za kifedha.
Tumekuwa na Sophie kutoka Cropnuts ambaye ametuletea matokeo ya vipimo vya ardhi na akatuonyesha njia ambayo unaweza kupata bidhaa kwa kutumia simu ya rununu.
Na natumai wakulima wetu wameyasikiza yote walioambiwa, kwani leo tumewapangia mengi, kuanza na Osho.
Wageni wetu wa kwanza leo shambani ni Sami na Jeremy kutoka Osho. Osho ni kiongozi wa utengenezaji na usambazaji wa pembejeo. Lakini ninachopenda zaidi ni kwamba ukitumia bidhaa za Osho katika shamba lako, watakupa usaidizi zaidi. Hapo jana, wakulima wetu walipata matokeo ya upimaji wa udongo wao kutoka Cropnuts. Na sasa Osho wako hapa kuwashauri jinsi ya kuchagua bidhaa sahihi kushughulikia hali zao shambani.
Sasa mmetujua na vile ambavyo tunafanya, tunaweza chukua maswali.
Nimepata udongo wangu una nematodes, nilikuwa nauliza unaweza nishauri vipi?
Asante sana kwa swali lako. Ningetaka kabla ya kujibu hilo nielezee soil nematodes ni wadudu wa aina gani.
Aliendelea kueleza kwamba nematodes ni minyoo midogo ya duara inayopatikana kwenye udongo, na kama wakiwa kwa wingi huweza kudhuru mizizi ya mimea, kusababisha kuvimba au kuvunjika-vunjika kwa mizizi. Kuna njia mbili za kutibu minyoo ya nematodes. Kwanza, kwa kutumia kemikali inayoitwa bionematode au Nimbecidine. Pia unaweza kuchanganya kemikali hizo mbili ili zifanye kazi vyema. Zinyunyize kwenye udongo kabla ya kupanda na zitaua nematode.
Swali lingine.
Kulingana na utafiti wa udongo katika shamba langu unaonyesha kwamba kuna upungufu wa salfa. Je, kuna mbolea inaweza kutumiwa kusaidia na kuongeza salfa kwa shamba langu?
Njia ya kwanza ni kununua mbolea ambayo salfa imo ndani, ama kununua mbolea ambayo salfa iko nyingi. Mfano ni gypsum. Njia nyingine, kwa sababu labda hautaweza kupata gypsum, haipatikani, unaweza enda utafute salfa sokoni tu, mahali wewe ununua dawa inayoenda kwa jina Brimstone. Brimstone 90. Kiwango cha 90% ama kiwango cha asilimia 90 ni salfa yenyewe. Kwa hivyo unachukua hiyo fertilizer yako, unaongeza hiyo salfa ndani yake, ndiposa hiyo mbolea yako iwe iko na salfa ndani yake. Na hiyo tatizo lako la kupungua kwa salfa ndani ya mchanga utaweza kulitatua na njia hiyo. Naweza chukua swali lingine.
Inaonekana wakulima wetu wanachukua shauri yote wanaweza pata kutoka wataalamu wetu wa Osho. Na ni kama Jack amepotelea kwao. Lakini nimetoka kidogo ili niweze kukaribisha mgeni wetu kutoka Kenya Highland Seeds. Na natumai ataweza kusaidia wakulima wetu kupata mbegu bora za kupanda. Haya, wacha niende nione Kenya ametuandalia. Michael kutoka KHS ana furaha sana kukutana na wakulima wetu. Nikamweleza kuwa tayari wamepata matokeo ya uchunguzi wa udongo wao na sasa Osho wanawashauri ni bidhaa gani bora kutumia kusuluhisha baadhi ya matatizo yaliyoko. Sasa wanahitaji ushauri kujua mbegu gani ya kupanda.
Hamjamboni wakulima.
Sasa karibuni sana kwa hii sehemu ambayo tunaenda, ambayo ni kuhusu mbegu ambazo tunaenda kupanda kwa shamba yetu. Kwa hivyo hapa leo tungependa kuongea kuhusu mbegu zilizoidhinishwa kupatia mazao mengi, zina uwezo wa kustahimili magonjwa, zikivunwa zinaweza kaa kwa muda sana kabla kuharibika. Tungependa kuangalia jinsi ya kutengeneza nasari. Tuko na aina mbili, unaweza tengeneza nasari yako wewe mwenyewe ambayo unatengeneza sehemu ya ardhi tu ambayo umetenga, alafu weke mbegu zako kulingana na ile kiasi ambayo unataka kuweka kwenye shamba. Alafu ingine ni kwamba kuna wale ambao wanakuuza hizo mbegu, alafu zinatokea kwa muda ambao zinakuwa, unaweza ongojea ukitengeneza shamba yako.
Michael amekutana na wakulima wetu na akaamua kutembelea kila shamba mwenyewe. Nilimpa orodha kamili ya kila mkulima kumjulisha walionuia kufanya. Natumai atawasaidia kufanya maamuzi bora. Michael anaanza ziara yake kwa shamba la Winrose. Michael ameona Winrose anakusudia kugawanya shamba lake vipande vitatu.
Okay, managu, squash na potato. Ushauri wangu ni kwamba uweze kufanya kitu kama kitunguu, maanake umeogopa failure. Na failure yako si inakuja sana sana kwa magonjwa.
Ya, kwa magonjwa na mvua.
Okay. So wakati wa mvua inajulikana kwamba kuna mimea ambazo haziwezi fanya vizuri wakati kunanyesha. Ama kama inafanya vizuri, labda utasumbuka na magonjwa. So moja kati ya hizo mimea ni kama kitunguu. Kitunguu kifanya hakuna madhara yote kwa magonjwa.
Sasa umenishauri nioteshe kitunguu.
Naam.
Naweza nikapata mbegu kwenu?
Mbegu tunazo, mbegu tuko na aina mingi sana ya kitunguu.
Ah.
Kitunguu tuko na Red Creole ambayo ni OP, ile ambayo haistahili kuchaguliwa, yani inapotoa mbegu yake haina kazi mingi.
Ah.
Inajifanya tu yenyewe alafu unapata mbegu kwa urahisi. Lakini hybrid, tunapoongea kuhusu hybrid ni kwamba imechaguliwa mbegu yake, the pollen grains zile ambazo zinaweka mbegu inachaguliwa kwa wale ambao wanajua wako na ujuzi ya kuchagua. Sawa. So ndiposa unapata kuna tukienda kwa hybrid tuko na red snack na tuko na red pinoy. Kwa hivyo wewe kama unataka kufanya kitunguu, nitakushauri uchukue red pinoy ambayo inachukua muda mchache sana, miezi 3 kabla uanze kuenda kwa soko ya iwe tayari.
Iwe tayari.
Sijui kama hiyo imemshawishi Winrose kukuza vitunguu.
Na umeniambia zao moja ndio.
Michael yuko makini kuona kuwa hagawanyi shamba lake kwa sehemu tatu, ila achague zao moja kwa eka lake lote. Anayefuatia ni Isa, ambaye anapania kukuza mazao mbalimbali kwa ekari lake. Acha tuone Michael anafikiria nini.
Naona nilime mahindi mabichi na butternuts na mboga mboga kidogo kama spinach na sukuma kidogo.
Mahindi, butternut. Mboga kama gani tafadhali? Spinach, sukuma, kale. Kwa nini umechagua tu hizi tatu? Na hizi tatu ambazo umechagua ungependa kuzifanya wakati moja au ungependa kufanya tu moja ama mbili kwa shamba lako?
Ningetaka kufanya zote kwenye shamba langu.
Zote hizi tatu? Kwa upande wangu, maanake kulingana vile ushachagua tayari, ningeshauri kwamba uchukue butternut na upande shamba mzima.
Unajua nimeona nigawanye shamba kwa sababu haya ni mashindano. Sasa nikifanya butternuts kwenye eka moja ninakaa miezi 3. Lile zao lisipotoka vizuri ina maana napata hasara. Lakini ukigawanya ukaotesha mazao matatu, ina maana butternuts zisipokubali, sukuma, spinach zitakubali, zitafidia kidogo ile hasara kuliko kupata ile hasara ya jumla.
Basi ufanye kama quarter acre, ufanye spinach na sukuma, hiyo sehemu ambayo inabaki uweke butternut. Hivyo itakupatia kazi rahisi kwenda kutafuta mwenye anakuja kununua. Na ulipotaja kwamba moja ukifanya, labda ukifanya zote, moja itakosa kufanya vizuri, ndiposa tuko hapa, tumekuja hapa ili tupate kuwashauri. Ushauri wetu inakuja hivi kwamba utachukua mbegu ambayo haitakusumbua.
Ni sawa, mbegu inaweza ikawa ni nzuri sana, mbolea nzuri sana, lakini sasa hali ya hewa hatuelewi hali ya hewa ikoje.
Naam. Basi ushauri wangu ni kwamba tutaweka drainage pattern, drainage system Ili maji ambayo itakuja kuwa zaidi tuweze kuelekeza kutoka nje ya shamba. Basi kwa hivyo basi tunaweza fanya kitu yote tu bila kuogopa.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Inaonekana kuwa wakulima wetu wanafaa kuchunguza wanachokuza majirani wao ili kuepuka kukuza mazao sawa wasishindanie soko. Na sasa anayefuatia ni Ken.
Kwanza kabisa utaniruhusu nikuulize kuhusu kama umejua msimu wa mvua na msimu wa kiangazi katika eneo hili.
Kenya tuko na msimu miwili ya mvua. Tuko na msimu wa mvua mrefu ambayo inachukua muda wa miezi miwili ambayo itaanza mwezi wa 3 iende mpaka mwezi wa 5. Alafu msimu mwingine ambao ni fupi, ya mvua fupi ni kuanzia mwezi wa 10 ambayo inaenda mpaka mwezi wa 11. Lakini kwa kuchagua ni kitu gani unastahili kufanya, tuseme kama watermelon. Watermelon msimu ambao kuna baridi sana, ukiipanda wale ambao ni consumers wenye wanatumia hizi produce hizi vitu ambazo umetoa shambani, ukitoa watermelon watakuwa na shida sana kununua.
Ya, nakuelewa.
Na we ukitoa kitu kwa shamba unaenda kuuza, basi lazima inunuliwe ndio upate pesa urudishe kwa mfuko ili ufurahie.
Ya, naam.
Hivyo basi kama umepanda kitu kama watermelon msimu ambao kuna baridi, hautaweza pata faida kwa sababu hakuna mnunuzi.
Naam.
Nao kitu kama tuseme kama nyanya na pilipili hoho na tuseme eggplant pia, hizo ukipanda zina madhara wakati wa mvua. Maanake kuna magonjwa ambayo kama blight, ile ya kuchoma matawi na matunda pia.
Naam.
Unapata kwamba zinakuwa na shida sana msimu wa mvua. Nafasi mzuri wa kupanda hizi vitu ni msimu ambao watu wengi hawapandi, lakini ni wewe tu utakuta ni wewe ndio unapanda. Lakini lazima ujitayarishe kupigana na madhara, yani shida ambayo utakutana nayo.
Madhara.
Lakini pia kama vile ulikuwa unaulizia kuhusu magonjwa ambayo yanaweza toka kwa mashamba za jirani, ni kwamba unaweza panda vitu kama hizi napier grass na upande pia mahindi. Ukipanda kando ya shamba yako utakuta kwamba haitakuwa na shida sana. Kama ni ugonjwa ambao inaletwa na upepo, haitakuwa na nafasi mzuri kuja kwa shamba yako. Maana ikikuja kutoka pande ile itazuiliwa na cover crop, mahindi ama napier grass. Yeah.
Salala, Ken pia sasa anahitaji kupunguza aina ya mazao ya kukuza kwa ekari lake na pia iwe tofauti na wengine. Ni mwerevu kwani tayari amefikiria kuhusu kusambaa kwa magonjwa. Nalipenda hilo.
Je, wewe una matamanio ya kuwa mkulima barubaru na unataka habari zaidi? Tembelea tovuti letu www.don'tlosetheplot.tv ambapo utapata vidokezi vya kilimo, bajeti ya mara kwa mara na ufuatilie safari ya washindani wetu. Unaweza pia kutufata kupitia Facebook na Twitter. Je, wewe una matamanio ya kuwa mkulima barubaru na unataka habari zaidi? Tembelea tovuti letu www.don'tlosetheplot.tv ambapo utapata vidokezi vya kilimo, bajeti ya mara kwa mara na ufuatilie safari ya washindani wetu. Unaweza pia kutufata kupitia Facebook na Twitter.
Anayefuata ni Lea na amemweleza Michael kuwa yeye hana muda wa kuandaa kitalu, ila yeye anataka kupanda miche moja kwa moja. Kwa hivyo yuko tayari kwa upanzi. Kwangu mimi hili ni wazo nzuri.
Utanishauri vipi?
Mbona unaogopa kuandaa kitalu?
Naona itachukua muda na katika kipindi hicho shamba halitakuwa bure.
Michael ameelezea kwamba japo kununua miche ni chaguo nzuri, hutakiwi kuogopa mbegu na vitalu. Kama ukipangilia vyema, hautaacha shamba lako bila kitu. Kwa mfano, ikiwa miche yako inachukua kama mwezi kabla ya kupandikiza, unaweza kupanga zao ambalo litachukua mwezi kuvuna kama vile dania. Na mara tu baada ya kuvuna dania, unaweza kupandikiza miche kutoka kwenye kitalu chako.
Kama unapanga kupanda tena kitalu chako ili kiwe tayari kupandikiza mara unapovuna mazao yako, utakuwa umetumia vyema shamba lako kwa ufanisi.
Unapopanda kwa sehemu kubwa, utazalisha zaidi na utavutia pia wanunuzi wakubwa.
Na unaamini nusu ekari ya nyanya inaweza kufanya?
Nusu ekari ya nyanya inaweza, lakini nusu ekari ya vitunguu haiwezi. Hakuna mnunuzi wa nusu ekari ya vitunguu. Wanunuzi wengi huja kununua kuanzia ekari 2, 3, 4 na zaidi.
Na nikiuza mwenyewe?
Uende ujiuzie mwenyewe?
Yap, nitajipelekea sokoni mimi mwenyewe.
Na ni nani atashughulikia shamba lako usipokuwepo?
Ni siku moja tu na nitachukua siku moja kuuza.
Inaonekana kuna kazi kweli.
Inaonekana kuwa Lea haelewi vyema upande wa soko na umuhimu wake kwenye kilimo.
Kama siku ya soko ni Jumanne, mimi napeleka Jumatatu.
Kujipatia siku moja tu kuuza zao lake lote la nyanya ni kama ndoto. Michael alieleza kuwa kama Lea atafikisha mazao yake sokoni yeye binafsi, atalipa nauli kila mara, kwani hatauza mazao yake yote kwa siku ya kwanza. Ataenda na kurudi na kwenda tena kwa siku kadhaa, ilhali shamba lake halitakuwa likishughulikiwa asipokuwepo. Wakati madalali wanapokuja kukusanya mazao kutoka kwenye mashamba mengi na kujaza lori, wao humakinika kuyauza mazao sokoni mpaka yote yanunuliwe.
Ukipanda nyanya sasa, si wakulima wengi watakuwa wamekuza nyanya wakati huu, kwani watakuwa wanaogopa magonjwa na hasara. Ingawa utakuwa umebahatisha, baadaye utauza vizuri.
Sawa. Inaonekana kama Lea ataweka bidii na kumakinika kwa nyanya zake na apande kwa umakini, anaweza kuwa na mavuno ya kipekee sokoni atakapovuna.
Imekuwa ni asubuhi ya kufana sana. Sasa wakulima wetu wanajua ni nini ambacho kinahitajika kuongezea kwenye udongo. Asante sana kwa CropNuts kwa kufanya ukaguzi wa udongo. Pia umejua mahali ambapo wanaweza kupata mambo yanayohitajika kuongezea kwenye udongo. Asante kwa Osho kwa kazi nzuri sana hapo. Na Kenya Highland Seeds wanawaelezea kuhusu ni mbegu gani ambazo watahitaji ili wapate mapato bora zaidi. Nafikiri wako tayari kwa upanzi.
Jack, sidhani wako tayari. Umesahau kiungo moja muhimu.
Gani?
Maji.
Lakini maji yanatoka angani.
Ai Jack, yaani wataka kutueleza kuwa unaweza acha mimea yako kwenye mikono ya tabia nchi asili? Ai, hapana. Lazima tutafute njia ya kusaidia hawa wakulima kupata maji kwa mimea yao. Na nafikiri najua mtu mwenye ataweza kuwasaidia kufanya hayo.
Bikinya, karibu sana.
Asante, asante.
Ni vyema kukuona.
Asante sana.
Sasa hili ndio pump.
Naam.
Unaweza nieleza haswa ni nini tofauti na hii pump yenyu ukilingana na zile pump zingine?
So hii hapa ni pump ambayo inatumia sola. Kumaanisha hakuna shida ya kulipa stima na mafuta ya pump. Haya, pump yenyewe naweza kukuelezea kidogo vile inafanya kazi. Hii panel hapa ya sola unaweza itumia kupump maji, kutumia pump. Na pia saa zile hauitumii kupiga maji, unaweza itumia kuweka moto kwa simu yako. Pump yenyewe pia inaweza tumika na wakulima wadogo wenye wanaishi mashinani. So inaweza bebo bebo, unaona unaweza shika moja, unaweza shika huko mwingine ashike hapa na mnaweza saidiana kama wakulima.
Vizuri. Na pampu kama hii kwa wakulima wangu inaweza kuwa ni kama pesa ngapi?
So pump yenyewe, panel na pump vile unaona inakaa hivi, inatoka 65,000.
Wow.
Na hiyo inaweza kuwa kama ni bei mingi sana kwa wakulima wadogo, lakini wakulima wanatumianga kama 2,000 kwa wiki kwa kunyunyiza maji kwa shamba yao. Hiyo ukiangalia kwa miezi 9, mkulima ni kama ameshanunua hii pump na ameanza kuitumia bila kulipia kitu yoyote.
Hivyo unanieleza kuwa ndio mkulima atatumia fedha nyingi akianzisha.
Kuanzia,
lakini akiendelea ataenda kipunguza juu inatumia jua.
Na inatumia jua, na jua ni mingi saa zile kumekauka kaa kuna ukame hivi. Na hapo ndipo unatumia mafuta mingi ama stima mingi.
Asante sana. Naona wakulima wangu watafurahia sana kuona ita.
Si tutafurahia wakisaidika.
Vipi jamaa? Mko salama eh? Niliona mkizungumza hapo awali na Michael kutoka Kenya Seeds. Kuna jambo lolote kipi ambazo alikueleza?
Ya, nilieleza lazima uzingatie msimu. Kama kuna msimu wa mvua na msimu wa kiangazi ili uweze kupata mazao mazuri na unapanda kutumia mpangilio.
Karibuni.
Wakulima wapendwa, nimetoka kuongea na Kinya ambaye atawasaidia kupata maji katika kwa mimea yenu. Na mnajua ni muhimu sana kuwa na bajeti ya maji, na Mr. Kimathi ataeleza mengi kuhusu hayo.
Naam, kwanza manufaa ya bidhaa hii ya kutoka Future Pumps ambayo ni pampi ya sola ambayo haitumii umeme wote, inamaanisha kwamba bajeti yenu, katika bajeti yenu ama katika makadirio ya bajeti yenu hamtakuwa mnatumia fedha nyingi ama fedha zote kwa minajili ya umeme. Kwa hivyo muhimu sasa ni sisi tuweze kuangalia pesa gani tutatumia katika unyunyizi wa maji. Okay? Kwa hivyo kama una mipango yote ya mimea ambayo unapanga, maji kiasi kipi utakachotumia kunyunyizia mimea yako wakati ambapo haswa hakuna mvua ama wakati ambapo msimu wenyewe hauambatanishi na misimu ambayo kama hapo awali. Kuna mtu ana swali yote?
Nilidhani wakati wa mvua sifai kumwagilia maji.
Swali muhimu haswa na ni mzuri umeuliza. Lakini pia ningetaka pia nyinyi wenyewe mjiulize, Wakenya wangapi ama wanajumuiya wangapi wana mipango yao ikiambatanishwa na misimu ya mvua?
Kimathi anaendelea kueleza kwamba kama utapanda wakati wa kiangazi, sio watu wengi watakuwa wamepanda. Hivyo, ikifika wakati wa kuvuna, hakutakuwa na ushindani mkubwa sokoni na utaweza kupata bei nzuri kwa mazao yako. Pia amependekeza kuwa wakulima wagawane gharama ya sunflower pump ya umwagiliaji na kumwagilia kwa pamoja. Hili ni wazo nzuri na ndio faida ya kuwa na majirani wakulima. Unaweza kugawana matumizi na kupunguza gharama.
Muda umetupa kisogo, inaonekana lazima niende nikachukue matatu yangu. Nashukuru sana na nawatakia kila la heri. Lakini mnapopata jambo lolote tafadhali nipigieni simu, mniite nije niwasaidie wakati wote ule. Magi, waweza nisaidia na njia ya kwenda?
Haya.
Asante.
Sawa. Kwa shingo upande itabidi niwaage kwa sababu muda wetu hauturuhusu. Lakini tumeweka mafunzo yote tuliyojifunza kwenye tovuti ambayo tumeweka hapo chini ili na wewe pia uweze kujifunza kuhusu somo kilimo. Wiki ijayo tutakuwa na Coopers, maanake tutakuwa tunazungumza kuhusu mifugo. Na baada yao tutakuwa na Kenchic ambao watazungumza na sisi kuhusu kuku. Kwa hivyo endelea kufanya somo kilimo. Tuonana hadi wiki ijayo.